Amen. Ako tayari kushika mkono, ako tayari kuinua tena kwa wewe ambao umevunjika moyo, kwa wewe ambao umekuja kwa kanisa tu, lakini ni kama tu sheria, ni kama tu haujui kwa sababu gani. Yesu ako hapa leo, atakusaidia. Haleluya. Na nataka tena niongee juu ya roho za upinzani. Nataka tena niongee juu ya hii roho za upinzani. Watu wengi sana ambao wanataka kumtumikia Mungu, watu wengi sana ambao wanataka kufanya biashara, watu wengi sana ambao wanataka kukaa katika marriage ama katika uhusiano fulani ama kwenda shuleni ama kuwa na kitu fulani nafanya, kuna roho wanga zinainuka zinaanza kupingana na ile mambo mazuri ambayo unafikiria kufanya. Bwana sasa, roho hizi sio roho za Mungu, ni roho za kishetani, zinapingana na maono, zinapingana na kazi yako, zinapingana na biashara, zinapingana na ndoa yako. Lakini hasa wewe kuvunja ndoa yako kama utakuwa na msimamo na utakuwa unamwangalia Mungu. Amen. Kwa hivyo dawa ya kushindana ama ya kushinda nguvu hizi za upinzani ni wewe kumtegemea Mungu. Sasa ukianza kumtegemea Mungu na unamtazama Mungu, unaanza kuzishinda kwa sababu zinakuja na force. Unajua kuna watu wako hapa ambao wamepanga kufanya vitu fulani katika mwaka huu. Kuna watu wako hapa wakati tunaanza mwaka huu Januari walikuwa na furaha sana. Lakini tunapoendelea, mwaka inapoendelea kusonga, furaha yao inapunguka kwa sababu kuna roho zinaanza kupingana na furaha ya huyo mtu. Kuna upinzani unaanza kuingia, mawazo mengi, kuna vitu zinaanza kuinuka, kuna vitu zinaanza kufanyika kwa maisha yako, zinaanza kulemea. Amen. Lakini leo kwa jina la Yesu, kila roho ya upinzani ambayo inatoka kwa shetani, kwa devil worshiper, kwa wanadamu ambao wanainuka kupingana na huduma yako, kupingana na biashara yako, katika jina la Yesu siku ya leo tutaziangamiza kwa hii madhabahu. Amen. Tutazikamatia kwa hii madhabahu. Bwana sasa, na nataka niongee mambo haya nikuonyeshe vile uoga zina operate. Zina operate mpaka kwa pesa, mpaka kwa pesa zako, mpaka siku umepata mshahara, roho hizi zinainuka, zinaleta biashara mingi, zinaleta mambo, sema ile kitu ulikuwa unapanga usifanye, ukifanya hiyo hautafaulu. Roho za upinzani sana kwa wanadamu zinaleta confusion mingi sana sana. Kama hutamtazama Mungu, unaweza ukashindwa na hizo roho kwa wakati wowote. Soma katika kitabu cha Nehemia. Nehemia chapter number 2, number 19, number 20. Nehemia, ukitoka katika kitabu cha Ezra pale unaenda Nehemia. Hapa Nehemia aliposikia kwamba ukuta wa Yerusalemu umevunjwa, akiwa katika utumwa, akiwa anatumika katika mamlaka ya mfalme, aliposikia habari hii akalia, akaomba, akachukua jukumu la kuja kufanya mikakati ya kuanza kujenga tena ukuta wa Bwana. Akakusanya watu wa Yerusalemu, akaanza kuongea na wao, wakawa katika maombi. Kwanza walifanya nini? Waliomboleza, wakafunga, wakaomba. Akachukua hatua, akaomba msaada kutoka kwa mfalme ambaye alikuwa mahali pale, maana alikuwa ametoka. Mfalme akamwambia nitakusupport. Wakati alipokuja mahali pale, hiyo tu ni mwanzo, lakini hapa 19 ni ile ujumbe ambayo iko pale. Wakati alipokuja akaanza kujenga hiyo ukuta, kusimamisha ukuta wa mji wa Yerusalemu, kulitokezea upinzani wa maadui ambao walikuwa wanaishi karibu mahali pale. Bwana sasa, kitabu cha Nehemia chapter number 2 number 19. Lakini Sanbalati Mhoroni, Tobias Mwanoni, mtumishi wake wa Geshamu Mwarabu, waliposikia wakacheka Na kutusomea wakisema, ni kitu gani hiki mnachotenda? Je, mnataka kumwasi mfalme? Nikawajibu, Mungu wa mbinguni atatufanikisha katika kazi hii, nasi tulio watumishi wake tutaanza ujenzi, lakini nanyi hamna fungu wala haki wala kumbukumbu katika mji wa Yerusalemu. Sikiza wasapa hapo sasa. Walipokuwa sasa wametayarisha materials za kuanza kujenga ukuta huu, Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Tobias na wamempatia majina mengi sana. Biblia inasema ya kwamba akawakujia, akakuja kwa Yeremia, akaambia kwamba ni kitu gani hiki mnachoanza kufanya? Ni kitu gani hiki ambapo unataka kuplan kufanya? Hii ukuta ilipoangushwa hakuna mtu mwingine anaweza kuijenga. Akajaribu kumtoa hiyo imani. Anajaribu kumtoa imani kwa kujenga ukuta. Ukuta ilikuwa inaanza kujengwa, lakini wameanza kutayarisha. Waliposikia huyo adui yake, hata sio adui, ni mtu tu anaona. Unajua kuna watu wanataka kukaa hiyo maisha unakaa. Amen. Kuna watu wanafurahiaga wakuone ukiwa unaomba. Kuna watu wanafurahia waone kwa nyumba yako ukiwa na kelele na matusi na kilio. Kuna watu wanafurahia. Kuna watu wanafurahia wakikuona ukiwa na nguo moja. Kuna watu wanafurahia wakikuona biashara yako ikiwa pale chini. Kwa hivyo kumbe huyu mtu anaitwa Tobias, na anasema kwamba kumbe alikuwa anafurahia hii ukuta wa Yerusalemu ikiwa imebomoka hivyo. Lakini mtumishi wa Mungu alipotaka sasa kuijenga, Bible inasema namna gani? Ndio nataka nikuonyeshe alafu nikusaidie. Wewe hapo uko hapo utaelewa nini inakusumbua katika maisha yako. Kuna vitu zinakusumbua. Bible inasema kwamba walikuwa hawajaanza kujenga, lakini vile wametayarisha wanaanza kutaka kujenga, kuna mtu akatokezea akaanza kuambia, ni nini mnataka kufanya? Ni nini mnataka kufanya? Ni nini mnataka kufanya? Akaanza kuwasomea. Kuna mambo iliandikwa kwa Bible, lakini asomea sema kuna mambo iliandikwa kwa Bible, ungesikia akasema, mfalme mnataka kuasi mfalme, mtaangamizwa, mtanyongwa, hakuna mtu anaruhusiwa kujenga hapa, na nyinyi pia hamna uwezo wa kujenga, mnakaa maskini. Lakini Nehemia akamwambia huyo jamaa, Mungu ambaye tunamwamini atatuwezesha. Haleluya. Mungu ambaye tunamwamini atafanya nini? Atatuwezesha. Sasa ni kwa sababu gani amekuja kabla hajaanza? Kwa sababu anataka kumtoa hiyo imani. Anataka kutoa hiyo imani. Kuna kitu huyu mtu anataka aanze, lakini kuna mtu mwingine anakuja na kuambia, hapana ndugu yangu, hiyo kitu unaanza. Niliona watu wengine wameanza hawakufaulu. Yaani nasema hivi, kuna watu wako hapa, kuna mambo ulikuwa unataka kuanzisha, lakini kuna mtu akuja kwa life yako akakwambia hiyo kitu unataka kufanya hautafaulu, haijawahi kuwa, haitawahi kuwa. Akakusomea, akakuchekelea, akasema, na wewe sasa hii kidogo hii ni nani ameshafaulu? Hii biashara umeanza hii hautafaulu, pesa yako itaenda. Lakini Biblia inasema ya kwamba Nehemia alikuwa very strong kumwamini Mungu. Siku ya leo nataka kusema ya kwamba kitu ambaye itakusaidia kwa wewe kuendelea na maisha yako ni wewe kuendelea kuwa strong katika imani yako, kumwamini Mungu kila wakati na kupuuza mambo ya wanadamu, na kupuuza zile mambo wanaongea, na kupuuza ile mambo wanaweza kusema juu yako. Wewe yaani ufocus tu mbele, ujue kwamba vile ninaanzisha kuna Mungu ambaye atasaidia niweze kufika mahali nitakapofika. Amen. Amen. Kuna watu walisave pesa. Si ndivyo? Ukasema hii pesa nataka nisave, nianze kitu ama nijenge nyumba ama nifanye kitu. Lakini roho ya upinzani ikainuka. Iweza sio mtu alikwambia, lakini kuna sauti zilianza kuja ndani ya akili yako. Vile nilihubiri ile siku nyingine nikasema kwamba kuna watu roho ya upinzani ikiingia ndani ya maisha yao hawezi kukaa na pesa. Hawezi kukaa na pesa. Roho ya upinzani ni roho ya kuja kukufilisisha. Haleluya. Roho ya upinzani ikikuja inaanza kupatia safari ambazo huko umepanga. Unaona mtu hata hakuwa na shughuli ya kwenda town. Unakaa roho Uko na do. Unaenda kama unafanya. Unaona mtu amepanda gari pala, pia mtu anangojea gari anapanda anashuka, haendi kufanya kitu town, anaanza window shopping anaingia supermarket kidogo anatembea, anatoka Naivas, anaingia ingine, hanunui kitu. Amen. Sasa unaona roho ya upinzani inafanyaga mtu asifanye kitu ambacho alikuwa anafanya. Sikia, roho ya upinzani ikiingia hata kwa ndoa, ndoa hii itaisha. Watu watakwambia viti na juu ya bwana yako. Watu wataongea vibaya juu ya bibi yako. Watu wataongea vile bibi yako ni mbaya, vile tumemwona huko, vile tumemwona kichochoro. Hiyo tu ni mambo ambayo inafanyika ili hii marriage isifanyike. Lakini leo nimegundua, wakati nimekuwa pale kwa ofisi, kuna topic nyingine nilikuwa nayo, Mungu akanibadilishia, akanipatia hii, akaniambia hapana, kuna watu wako kwa hii kanisa leo ambao wanasumbuliwa na roho ya upinzani. Amen. Roho Bwana akaniambia, enda waambie kuna watu wako hapa leo wenye wamekuja leo kwa ibada wanasumbuliwa na roho ya upinzani. Familia yenye unaishi ndani, penye umeoleka, hawakupatii nafasi hata kukaa na bwana yako. Amen. Yaani mwanamke ameoleka kwa ndoa, lakini mwanamume anapangiwa kila kitu na mama mkwe. Yaani wewe mwanamume umeoa, anasema ya kwamba Nehemia akaambia huyu jamaa, akaambia my friend, mimi napenda watu wa ujasiri. Napenda watu wa ujasiri. Watu wakati nikwambie kiboi, wakati uko tayari kufanya mambo yako, kuna roho ya upinzani itainuka kwako. Ianze kuongea kwa mawazo, inakwambia vile hutawahi kujenga, inakwambia vile hutawahi kuoleka, inakwambia vile hutawahi kuoa, inakwambia vile hutawahi kuzaa. Yaani inakutunisha kiwango ya kwamba ujione ya kwamba wewe ni ovyo. Lakini leo nimekuja na ujumbe ya kwamba wewe sio ovyo. Leo kitu utafanya, utaambia shetani, leo nimekugundua, leo nimekugundua, leo nimekugundua, lazima nishinde. Amen. Amen. Bwana sasa material inamaanisha itaanza kujengwa. Umeweka material. Kuna mzee mmoja akasema ako na miaka kama 5 aliweka mawe ya kujenga. Umekuja hapa leo, hiyo roho hautaenda nayo. Hautaenda na hiyo roho katika jina la Yesu. Bwana sasa. Na Bible inasema aje? Bible inasema hapa, hii ni foundation. Kitu ambacho unajua ya kwanza, uanze kuelewa vile hii roho inatumika. Inatumika vibaya sana. Na inatumika ndani ya watu, na pia inaweza tumika kwa rafiki yako, pia inaweza tumika kwa bibi yako, pia inaweza tumika kwa bwana yako, pia inaweza tumika kwa watoto wako ambao umewazaa. Amen. Akusapoti. Kama ni mwanamume akianza kupanga kitu, anapanga kitu vizuri, atapata pesa lakini ameweka kwa meza, anaambia bibi yake, napanga mwaka huu ama tarehe fulani ama mwezi wa 5 napanga twende nyumbani tujenge. Bibi anapiga anasema hapana, unaenda nyumbani kufanya nini? Hapana. Wewe usiende nyumbani kujenga, hapana. Wewe usiende, niwekee biashara. Hiyo pesa yote niwekee biashara. Eh? Sio ni roho sasa. Sasa kuna kuwa na upinzani. Kuja inakutoa kwa ile kitu ulikuwa unafikiria, ile ulikuwa unapanga, inakuja inaanza kukuambia wewe hauwezi kufaulu. Inakupiga sana sema hapana. Sasa mtu anakuwa amedhoofika. Hata kuna wengine hapa leo wamekuja wamedhoofika. Ni vile tu ni siku ya Jumapili. Lakini wengine leo kuna roho ya upinzani, hata ukiwa kwa nyumba kulikuwa na upinzani mwingi sana kwa akili yako, nakwambia usiende kanisa, umeenda siku hizo zote, nini umepata nini? Wengine hauna sadaka, utamtolea nini? Roho ya upinzani inakuwa na sababu mingi sana. Na unajua Tobias alifikiria yako asijue vile umepanga. Yaani umetangulia kwenda kwa mfalme, yaani umetangulia kumtafuta Mungu kwanza, umetangulia kwenda katika maombi ya kufunga, umetangulia kufanya sacrifice ya kuinua biashara. Wao wakiinua zao kwa shetani, yako inainuka. Wakijaribu kupiga vita, ile sadaka ulitoa huko inasema hapana, huyu mtu hamwezi. Amen. Hawa ni watu werevu. Bible aliwaambia hivi, ni kitu gani hiki mnachotenda? Je, mnataka Atatufanikisha. Nikasema siku nyingine hapa, sio ile pesa uko nayo itakufanikisha, ni Mungu atakufanikisha. Ninaomba leo ambao wewe uko hapa, Mungu akufanikishe kwa maisha yako. Mungu afanikishe ndoa yako, kazi ambayo unafanya, watoto wako, si wanadamu atakufanikisha, lakini Mungu aingie kati akufanikishe tu. Yaani aingilie kati tu, ukiwa pale akufanikishe tu, akufanikishe tu, vitu zianze kuhappen tu kwa maisha yako. Kufanikishwa na Mungu ni kuliko kufanikishwa na wanadamu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na sikia hapo ninasema, nikawajibu, Mungu wa mbinguni atatufanikisha katika kazi hii, nasi tulio watumishi wake tutaanza ujenzi, lakini nyinyi hamna fungu wala haki wala kumbukumbu katika mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo hawa watu wanaambiwa aje. Sikiza hapa, hii ni tamu sana. Ukiona mtu anasinzia hapo, uinue mkono nimuone. Amen. Sio yeye. Sio yeye, usifikiri ni yeye. Ni roho nyingine imeingia hapo. Inatumia hiyo mwili. Sasa huyu mtu mwenye huyu upinzani ambaye anajaribu kuona, basi unaona unataka kuanza biashara, unaambia huyu, hiyo pesa ni yako. Unaambia niko na idea fulani ya kufungua biashara ya nguo. Pesa unajua ni yako. Unajua mpango ni yako. Na umemuhusisha kama rafiki yako, alafu akwambia haya, nini sasa? Hiyo pesa itaenda. Mbona nakwambia hivyo? Kwa sababu kuna kitu iko ndani ya huyo mtu inafanyika. Hiyo pesa sio yako, ni yangu. Hata ikipotea iko na haja gani? Na watu ambao wakiwa na shida watamtegemea Mungu, anasema ya kwamba hii shida ambayo niko nayo sio waganga na wachawi wataweza, lakini nikamkimbilia Mungu, Mungu atanisaidia kwa hii shida ambayo niko nayo. Na siku ya leo natangaza ya kwamba kama uko hapa na uko na shida, kama uko hapa wewe ni mgonjwa, kama uko hapa dhehebu imeisha, mtegemee Mungu aliye juu mbinguni, atakufanikisha. Amen. Ni vizuri watu wamjue Mungu. Amen. Ni vizuri watu tunahubiriwa sana juu ya kutoa na sacrifice na kuja madhabahu, utakatifu kwako utapunguka zaidi zaidi. Mimi pia nataka leo utoe hapa, hata uvunje madhabahu na sacrifice. Lakini bado pia nitakwambia vile utakaa kwa Mungu vizuri. Sikia, wakati unasikia kitu zaidi zaidi zaidi, inaingianga akili mwa mtu inakaa. Sasa ninasema hivi, hii kitu ambayo iko hapa, huyu jamaa anamwambia huyu mtumishi wa Mungu anaambia huyu, hatuhitaji fungu lako kwa hii maneno. Yaani sisi hata kama hatuna kitu, lakini tunamtegemea Mungu. Ninapenda watu wa kuringa hata kama hawana kitu. Yaani unaringa unasema hata kama unaniona sina kitu, lakini Mungu atanipatia. Leo unaniona nimetembea miguu, lakini najua Mungu atanifanikisha, nitanunua gari. Leo unaona nalala chini, lakini najua Mungu atanifanikisha, nitakuwa juu. Leo unaona nafungiwa nyumba, lakini usinichekelee, najua Mungu atanifanikisha. Nehemia ni mtu hana mali, lakini kumbe alikuwa ametangulia kwa mfalme, na mfalme amemwahidi, amemwambia nitakusupport. Amen. Na adui yake hajui kama umeongea, adui yako atajua kama umeongea na Yesu, adui yako atajua kama umeweka mikakati na Yesu. Adui yako ataona tu ukiendelea, ataona tu ukiinuka, ataona ukibarikiwa, ataona ukifunguliwa. Wakati anaona umefunguliwa, atashangaa tu. Amen. Hata leo nikuombee roho aingie ndani mwako, roho mzuri, roho wa kuamini Mungu peke yake. Amen. Watu wengine wameweka imani zao kwa manabii, manabii watawapoteza. Amen. Acha nikusomee juu ya manabii. Na hapo tu, lakini sitaki kutoka hapo ujue kama huyu Nehemia angeamini sana mambo mengine kuliko huyu, angekuwa confused. Yeremia 29:23. Soma hapo kidogo tu turudi hiyo tu. Nataka nikusaidie hapo uone. Nataka nisaidie watu chana. Kanisa ambayo iko na mafundisho, watu hawa watakaa kwa neno, hautapotezwa, hautapelekwa na upepo. Namba 23. Unajua watu wanaamini sana wanadamu. Yaani mnaamini wanadamu kuliko hata Mungu.
Yaani mimi nikwambia kitu, simuamini pia Mungu kwa hiyo. Si kweli? Si ndivyo? Sikia vile hawa watu wanafanya, sikia. Ndio uone huyu mtu, ndio uone ukitoka hapa unatoka na imani nyingine tofauti. Utasikia mahubiri, utakutana na manabii, utakutana na wachungaji, utakutana na wainjilisti, lakini uko na msimamo ambapo hauwezi kutolewa kwa hiyo msimamo ya wewe kumwamini Yesu. Haleluya. Bwana Yesu. Amen. Namba 23. Yeremia. Mwenye amepata kwa msomaji wangu leo yuko, mwenye amepata na soma kwa haraka, tupite hapo. 23 23.
23:23 inasema hivi: mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali.
Yes. Aliye karibu.
Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Yes. Mahali pasiri.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Je, mbingu na nchi hazikujawa nani?
Yes.
Asema Bwana.
Endelea.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotoa ubiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Yes. Wakisema nini? Yes.
Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo?
Yes.
Hata lini manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe?
Yes. Wacha hapo. Now, sijakuwa kwa topic, niko kwa topic bado. Niko kwa topic. Yaani nataka understand wakati unamwamini Mungu. Amen. Utamsikiza Mungu. Na ukimsikiza Mungu ataanza kufanya kitu katika maisha yako. Mungu atanionyesha juu yako mambo nikwambie, na ukimwamini Mungu itafanyika. Lakini ukiamini pasa, nikikwambia nani kuna kitu Mungu anaonyesha ndani yako inafaa ifanye hivi, fanya haraka kabla huyo shetani hajachukua nafasi. Amen. Sasa hao manabii ndio unaona Nehemia aongee juu ya mtu yote, anaongea juu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye atafanikisha. Hapo aamini mambo yote ambayo itatokezea, hayaamini kitu yote ambayo itafanyika. Unajua nao ni ile generation ambayo tunaishi ni mbaya sana ambayo itawahi tokea. Amen. Ndio umesema Mungu anasema wanatabiri kwa jina langu lakini kwa uongo. Wanaota ndoto. Mtu anakuotea ndoto. Unajua ndoto nilisema hapo kwa kesha, watu wengi tumaini lako, tukienda kusoma chapter number 4 utaona hii kazi ya ujenzi haikuzuiliwa na upinzani wa roho ya shetani. Hii ukuta iliendelea mpaka huyo adui akitokezea, ukuta inaendelea, akaanza kuwafanyia mzaha. Wacha nikwambie, hata kama hii mwaka umeanza biashara, kuna watu bado wanakufanyia mzaha. Amen. Nikwambie, hata kama umeanza, utaanza wamekuja, umeanza bado wako hapo. Yaani nakwambia adui sasa hawatawahi kaa mbali na wewe, watakaa hapo kuchokoza ili wakusaidie uinuke. Amen. Bwana sasa Penina ako karibu na nani? Na Ann, si ndio? Anamchokoza mpaka Ann anapata nguvu ya kuomba Mungu. Unajua ni vizuri adui yako leo katika jina la Yesu. Wakati Mungu ataanza kuinua palike juu ya watu wengine, hao watu wako karibu na wewe hawatakuchokoza, watanyamaza wenyewe kwa midomo zao. Wale watu unaona kama wanakuchokoza, wale watu unaona wanakutukana, wale watu unaona wakupende, watanyamaza kwa sababu baraka ya Mungu itakuwa imefika. Amen. Amen. Soma na chapter 4, Nehemia. Bwana number 34, number 4, number 1 to 5. Nehemia.
Nehemia 4:1 to 5.
Soma hapo tuone.
Okay, 1 to 1 inasema hivi: lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta,
Yes. Yes. Aliposikia tulikuwa tunaendelea kujenga ukuta,
akafadhaika,
akababaika.
Akaingia na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya ndugu zake na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje?
Ehe. Eh. Akasema nini? Akasema nini? Ehe. Ehe. Yes.
Je, watajifanyia boma?
Ehe.
Watatoa dhabihu?
Ehe.
Au watamaliza katika siku moja?
Yes.
Je, watayafufua naye katika chungu hizi za
Ehe.
kifusi, nao yameteketezwa kwa moto.
Ehe. Yes.
Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angependa mbweha angebomoa
Yes. Akasema aje? Yes. Angepanda mbweha angebomoa.
ukuta wao wa mawe.
Yes.
Sikia, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiositiri uovu wao, wala isifutue dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga.
Yes. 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 Wachia hapo number 5. Number 5, sivyo? Amen.
Amen.
Sikia hapa sasa. Na leo nimesema sauti yako iko chini hivyo ndio uelewe. Huyu jamaa alijua alipokuja akitaka kujenga alimshusha moyo. Amen. Yaani nimesema hivi. Kuna mtu anaweza sikia ukiomba uko na mpango wa kuanzisha jambo, kama ni kijana uko na mpango wa kuoa, akuja akwambie kuoa ni ngumu sana, kukaa na bibi ni ngumu sana. Utaweza? Tuangalie sisi. Huyo ni mtu mbaya sana. Mtu kama huyo kaa karibu sana naye. Yeah. Unajua watu wanashindwa kumuuliza, mbona wewe unaniambia nisioe na wewe uko na bibi? Amen. Sasa alikuja kumshusha kabisa. Wamama wengine hapa ambao wameoleka ama wasichana wameoleka tayari, wamama wakipata wasichana wanataka kuoleza, hiyo ndoa ni ngumu. Ni ngumu. Na wewe sasa ni ngumu. Na vile tuko vizuri hivyo. Akatembea akaenda, alifikiria ameua ile kipawa, alifikiria ameua ile huduma, alifikiria ameua biashara, akatembelea, akaenda ushago, akaenda, akirudi Nairobi akapata kwamba kumbe bado unaendelea. Akarudi akakuja na mambo mengine. Roho ya upinzani inakuja, iko na story yake kila wakati. Ukimaliza hii inakuja na ingine, ukiongea huku inakuja na ingine, ukifanya hivi inakuja na ingine. Kwa sababu inasema kwamba akatokezea, akaanza kuwavunja moyo. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Akaanza kuwavunja moyo. Anasema kwamba Sanbalati aliposikia kuwa tumeanza kazi ya kujenga upya ukuta, alikasirika. Maroho za kwenu za ukoo zilipojua kwamba umeoa zilikasirika sana. Maroho za nyumbani za ukoo za umaskini zilipogundua kwamba umepata kazi ya kuajiriwa zilikasirika sana. Maroho za kwenu za ukoo ziliposikia kwamba unaanza biashara walikasirika sana wazee wa nyumbani. Anasema kwamba ile madhabahu ya nyumbani iliposikia kwamba unamtumikia Mungu walikasirika sana. Bible inasema ya kwamba walifikiria kwamba hii ukuta itajengwa. Kwa hivyo aliposikia inajengwa alikasirika. Nimekwambia hivi, wakati unaanza kufanya kitu, wewe unajua ufikiri kuna maroho za nyumbani kwa watu ambao kuendelea. Kuna watu wengine nilisema hawajawahi kaa tao. Kuna watu hawajawahi lipa nyumba, atoe pesa yake alipe. Na hata ukimleta huko Nairobi, yeye hawezi lipa nyumba. Kuna maspirit za upinzani. Ako na uoga kiasi ya kwamba akipandisha nyumba anaonaga tu kufungiwa. Hizo ni maroho za upinzani zinakaa ndani ya huyu mtu. Akijaribu kiondoa tu kidogo, mwambie pandisha nyumba, amekata fedha, anaenda nyumbani. Amen. Kwa hivyo aliposikia kwamba kazi hii inaendelea, nakwambia hivi, watakaposikia kwamba umeinuliwa kuna kitu utafanya, watakasirika. Lakini wakasirike wasikasirike, ile kazi Mungu ataanzisha ndani yako Itaendelea. Kama ni marriage yako itaendelea. Kama ni biashara itaendelea. Kama ni masomo itaendelea. Kama ni uzima utapata itaendelea. Yaani hao hawatastopisha ile kitu Mungu ametaka kufanya ndani ya maisha yako. Bwana sasa. Vile mmeombewa hivi, najua kuna upinzani, kuna watu wamekasirika sana. Hata unashangaa mtu amekasirika aje? Huyo sio bibi yako, huyo sio bwana yako. Haitafaulu. Mipango ya wewe kukaa simu haitafaulu. Mipango ya wewe kuwa mgonjwa haitafaulu. Mipango ya wewe kuachana na wewe mwanaume haitafaulu. Yaani mipango yao yenye wanapanga tunaisambaratisha ya kwamba Mungu aishinde leo atakupatia nguvu nyingine ambayo itawahi tokezea. Amen. Pale kazini wakiona unaongea na bosi wako vizuri, anaongea, bosi anakuita kila wakati unaongea, hao wengine wanasikia wivu. Wakuwe na wivu, wakasirike, bado utapendwa tu. Amen. Utapendwa tu, utapatiwa tu mshahara. Yaani Biblia inasema kwamba aliposikia, sikia, kuna mapepo ikisikia, kuna maroho. Ndio unaona watu wengi hapa, wengi sana, si ya kwamba wewe ni mbaya, ni maroho za nyumbani kwenu. Amen. Wengine hawezi kaa kwa ndoa. Hawezi. Yeye anasema ningependa kuoleka, lakini akipata mume hivi tu aanze na yeye, maroho zinakasirika za nyumbani, maroho za divorce, watu ambao kuoleka zinainuka, maandiko waliokufa wanainuka, wanakuja na kuambia mbona unaoleka? Wanaleta kakitu tu kidogo kwa uhusiano, mnakosana. Amen. Unafukuzwa. Hata ukitafuta mchina utafukuza bado. Yaani si mtu mwenye anajua kwenu, hata mwenye hajui kwenu, hizo maroho za kutafuta penye huko tu zikupate. Kitu ya kufanya ni hivi, ya kwamba hata wakasirike, kazi iliendelea. Hata wakasirike, marriage itaendelea. Hata wakasirike, utaendelea kufanya huduma. Hata wakasirike, utaendelea kuimba. Hata wakasirike, utaendelea kuhubiri. Hata wakasirike, utaendelea kuwa kwa hiyo marriage. Oh, ninatangaza siku ya leo, kukasirika kwao hakutazuia Mungu kukubariki. Amen. Unaweza yaani naenda kanisani na Bible wanakasirika. Haleluya. Ndio unaona wale watu ambao wako na shida kwa ndoa, hata ukipanga muda akae karibu na bwana yake, atakaa leo kitu na mdunga. Divorce na mdunga, usikae karibu. Hakai, niliwapanga walitoroka. Walitoroka wako pamoja, mwingine huko, mwingine huko. Kuna kitu kinasumbua. Divorce inatembea hapa kama kitu kingine. Sasa ukiona kanisani wamekataa kukaa pamoja, je, kwa nyumba wanakaanga aje? Ni vile hiyo nyumba ni ndogo. Ni kwamba tutaombea kwa watu, wale watu ambao hawajawahi kufanikiwa kwa maisha yao, wale watu ambao wanang'ang'ana kila siku, ukishika hii haishikiki, ukijaribu kwenda hapa haishikiki, ukijaribu kufanya hivi haishikiki. Leo tunaenda kutoa roho ya upinzani, roho ya kupigana na huduma, roho ya kupigana na ndoa na biashara. Itaisha hii mwezi wa tatu ikiisha. Elewa kwa vizuri, ninaamua nirudie Bwana. Hata kama msichana kama anasema hivyo, wewe mama mzee unataka kutoroka kwa ndoa mpaka nakuonea huruma. Huyu hata afadhali ataoleka huyu. Lakini wewe sasa umeshaziharibika kidogo, nitapikia mboga yangu. Hizi sijaharibika vizuri, nitaongezea zingine. Yaani unakaa ngumu mpaka jirani yake akipita. Kama alikuwa anatoroka, anatuangalia huyu mtu ni ngumu simuwezi. Ninatangaza leo ya kwamba Bwana akusaidie ukue kichwa ngumu kwa ile kitu unafanya. Yaani unakaa kichwa ngumu. Sio tu mtu ni msoto. Unasikia mtu jamaa anaambia ni wanyonge. Akikaza anajua kufanya ni kumtolea Mungu dhabihu. Kazi ya mjengo hajui. Yaani kuna madharau, anaona watu wa kanisani, akiona pasta amevaa koti, haoni kama anaweza fanya kazi. Anaona pasta anapenda sadaka. Yeye hatoi. Yeye hatoi. Hajui kumbe pasta ukimwambia hebu fanya hii kazi, unaweza kufanyia tena mbio sana. Alifikiria Nehemia ni mtu wa maombi ya kufunga.
Upya, akupatie upya, aanzishe kila kitu upya. Amen. Hakuna repair, upya. Amen. Anasema nyinyi mna hii au mnajengea ni ile ilianguka, sio hii wanatumia ingine mpya. Wako na doo, watu wako na doo, usiwaone hivyo. Haleluya. Sikia hapo nikwambie. Najua hapo kuna mtu sasa anaona hii pastor, hiyo ni yangu. Najua ni yako, chukua tu. Wewe ulikuwa na mpango wa kutoroka kwa ndoa yako, my friend, na kuonea huruma. Kuja tuongee. Anasema hivi, mbele ya rafiki zake na majeshi ya Wasamaria. Yaani alikuwa anaongea mambo, hakuwa peke yake, alikuja na marafiki. Alihakikisha anataka kumwaibisha mbele ya marafiki na mbele ya jeshi. Yaani mtu anakuja kwako hivi, anakuja na marafiki zake. Sasa anakuja na marafiki zake, anakwambia kai. Wewe ukiona unasema mbele ya marafiki zako unaaibishwa. Hauna kitu. Muone mpaka anachochea wenzake, mchekelee. Muone huyu, muone huyu ananua. Marafiki zake, hawezi. Sasa ile tena marafiki wanachochana. Anamuongelea mbele ya marafiki zake. Yaani wamekuja wengi na mpaka jeshi kwa hapo, jeshi. Walikuwa na jeshi, na yeye alikuwa na jeshi amepatiwa. Na huyu jamaa amekuja anamdhihaki mbele ya jeshi na marafiki zake. Anamwambia kai. Na hata huyo ukuta mnajenga mbweha tu. Mbweha tu akipanda anaangusha. Unajua anamaanisha nini? Anamaanisha hivi, yaani hata hiyo ndoa yenye uko nayo haiwezi kwenda mbali. Mkishinda tu njaa huyo bibi atatoroka. Sio kitu kubwa. Mbweha kusimama juu ya ukuta na ianguke inamaanisha wewe uko kwa ndoa hivi umependa mtu na mlale njaa na uende. Bwana sasa hiyo ni kitu kingine upinzani yenye unafaa ufikirie sana ni nini hii? Wacha hii mambo mengi utatabiriwa sana, hata leo unaweza kutabiria, lakini haitakusaidia sana kama hutatilia mkazo. Kitu itakusaidia sana ni wewe kumwamini Yesu na kuchukua ile kitu ya kusaidia na kuanza kutembea na hiyo na kujiona wewe ni mtu wa maana na kutengeneza kukaa pamoja na kutengeneza good foundation. Amen. Nilikuwa nasema hivi ya kwamba kitu Mungu akupatie kitu maadui zako waone. Yaani Mungu akuinue, yule aliyekuwa anakucheka aone ukiwa na kitu pia wewe ya kumpatia. Haleluya. Wewe huwezi kaa hivyo. Haleluya. Huwezi kaa hivyo. Bwana sasa sikia hapa anamaliza. Inasema hivi. Aka namba 2 ukisoma B inasema hawa Wayahudi wanyonge. Anasema hawa wenye wameokoka wanyonge. Watu wanakuita wewe mnyonge, wanasema huwezi fanya kazi, hata ukipatiwa kazi ya mjengo huwezi fanya, wewe ni mnyonge. Lakini Mungu leo atakupatia nguvu, hautaitwa mnyonge. Amen. Unaweza kuita mnyonge kwa sababu ya weakness ambayo uko nayo, kwa sababu ya kukosa pesa. Aliita huyu jamaa majina matusi. Hii ni kama matusi mtu kuita mwanaume mzima anaitwa mbele ya wanaume wengine mnyonge. Mnyonge wewe, hauwezi chochote. Hiyo ni aibu sana. Lakini Nehemia alijibu akasema nini? Kuna kitu Nehemia, nampenda Nehemia alisema. Haya, namba 2 ni refu. Alikuwa anawaambia awatoe kwa ile mpango, anajua hao watu wanajua kutolea Mungu dhabihu. Wayahudi wanajua kumtolea Mungu dhabihu. Kazi yenye walikuwa wanafanya ni maombi. Kuna watu walikuwa tunaomba tu, hakujua ya kwamba waliweza kuwa na mpango wa kufanya kitu. Wacha nikwambie, mimi nikikuangalia hivi kwako sioni mtu ambaye watu wanadharau. Nikikuangalia hivi naona mtu mkubwa, naona tajiri, naona mtu ambaye ako na familia, naona mtu mwenye ako na watoi, naona mtu mwenye ako na duka kubwa, naona mtu ako na kazi kubwa, naona mtu mwenye ako na mavazi. Yaani vile si vile watu wanakuona, vile mtu anakuona mnyonge, sio vile Mungu anakuona. Nikikuangalia naona mama mkubwa, mama ambaye Ako na majukumu makubwa, mama ambaye anasaidia watu. Hivyo ndio nakuona. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukiwa hapa na wewe ni single, usikubali mtoto akudharau. Amen. Mungu atakukujia. Atakuja. Atakuja. Akikuja atakupatia everything ambayo una need katika life yako. Amen. Kwa sababu kila kitu iko na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na kukufa. Hata ukufa umeweka mbele sana kwa kuoa na kuoleka na kuzeeka na kufa. Kufa ni ya mwisho. Amen. Sasa namba 3, Tobias Mwaroni aliyekuwa akisimama karibu naye alitia mkazo akisema, wanajenga nini? Mbweha akipanda juu yake atabomoa huku ukuta wao. Yaani nimesema unasogelea vision. Anahakikisha mtu akitaka kuaibisha asonge mbali. Adui yako akitaka kuaibisha asonge mbali, ako karibu na wewe, anahakikisha amekuona vizuri. Kwa hiyo nasema alikuwa karibu na yeye, asonge karibu na ukuta. Akaambia hawa watu, oneni ile kitu anajenga. Hii kitu, na hata mbweha, wangapi wanajua mbweha? Mbweha ni kama kanakaa kama kaumbwa, ndivyo kapusi. Yaani kama kapusi, hii ukuta imejengwa na mawe makubwa, hata hii kanisa yetu vile imejengwa si vizuri, lakini mbweha hawezi bomoa. Lakini hawa watu wamejenga na mawe makubwa, lakini wanaambiwa mbweha akipanda kwa hiyo mawe, hii ukuta inaanguka. Roho ya upinzani inaweza haribu kila kitu ambacho umeanzisha. Sikiza hapa sana, maliza. Roho ya upinzani inaweza maliza kitu ambacho umekaramikia kwa miaka yote, kitu ambacho umefanya miaka yote ukikaramikia pita ukiomba, kwa sababu hiyo kitu imeanza na upinzani ukuje na ikuje iharibu kila kitu. Nasema hivi, upinzani ukikuja inaweza kuharibu ndoa ya miaka 20, inaweza haribu ndoa ya miaka 50 ikaharibika. Leo hapa tutakuwa tunaombea watu. Kama umekuwa unapanga kitu, unapanga, unapanga. Kuna mwanamke anasema hawa watu wawili nita na sina, huyo ni bibi na bwana, nitajenga, nitakuja, nitafanya biashara, nitapata kazi. Leo tunamharibu huyo nita hapa hapa, huyo nita tunamharibia hapa. Nitaoleka, nitaoa. Haoi, wewe umeshakwambia nitaoleka. Sasa hii roho ikiingia inafanya kazi sana ndani ya mwanadamu. Unajiona kwamba uko sawa sana, unajiona kwamba uko comfortable, lakini kuna kitu inafanyika wakati unapanga mipango zako, matanga inatoka tu. Amen. Acha niwaambie, kifo iko tu. Amen. Sisi ni wanadamu. Kama kina Ibrahimu alikufa, hata pastor anaweza kufa. We are not angel, hatutaishi milele. Ile siku tutaenda kwa Yesu tutaishi milele. Kwa hivyo ukiona mtu amekufa usituke sana. Ni njia tu ambayo tunapitia. Kwa hivyo kile nataka kusema ni kwamba tukatae roho za upinzani. Tutakanusha roho za upinzani leo. Kuna watu hawajakanusha mambo ambayo waliambiwa. Hiyo mambo bado iko ndani ya kichwa yako. Kuna mambo aliongea, mtu alikuja akaongea ndani yako, akasema wewe ni failure na ukanyamaza. Lakini Nehemia alipoambiwa hakuwa ananyamaza, alikuwa na kitu la kujibu. Akatokea alipokuja anakuja anamwambia, akimwambia ananyamaza, anampatia time, anamwambia tunajua Mungu atatufanikisha. Leo tutakuwa tunapinga kila mambo ambayo waliongea juu ya maisha yetu. Amen. Ili itakuwa ni mzazi wako aliongea. Mzazi ataongea juu yako. Your girlfriend, your boyfriend. Ndio unaona hauna mpangilio. Hauna. Unapata mwanaume leo mwezi mmoja inaisha unapata mwingine. Bado unakaa ovyo. Na hujui, unajiona wewe ni mrembo. Hawa wasichana hawa tunaongea na nyinyi na huku. Unafikiri unaanzia leo Mwenye ana shida kama huyo. Haleluya. Wengine walikuwa katika marriage mbaya. Ukija hapa ulisikia mama mmoja akisema alikuwa marriage mbaya sana. Kuna watu wengine wako hapa hawakutaka kutoka kwa ndoa. Wengine waliingia kwa uharibu kila roho ya upinzani, roho ya kuregesha nyuma kimaendeleo. Biashara yako haifai, upinzani unakuja, watu wanakuja kwa biashara, marafiki wanakopa. Wakiona tu umefungua biashara wanakuja. Kama huna biashara wakuji. Ukifungua biashara hivi tu ndio wanakuja. Shetani anawaleta, wananunua, wanachukua, wanapesa kidogo, wananunua nunua kidogo. Ah, mama, si mkopeshe. Anabadilisha duka akuje kwako. Unamwona yako huko. Duka inaisha. Roho ya upinzani. Bwana sasa, kwa hivyo leo tunaenda kudili na hiyo roho, tunaenda kuisambaratisha na hakuna mtu atakudharau kwa kile kitu unaweza kufanya. Kama utaanzisha biashara, amini ya kwamba Mungu atakuinua kutoka hapo. Kama ni ndogo aina gani, usivunjike moyo. Amini tu hiyo umeanza. Naambiaga watu, unaweza anza biashara na pesa kidogo sana. Unaweza anza biashara. Mimi ni vile Mungu ameniita nitumike hapa. Lakini business unaweza anza ukiamini Mungu na hakuna mtu atakudharau, na itainuka na iende na iende na waone ukiinuka na washangae. Lakini roho ya upinzani ikiwa hapa, hata hii kazi haitafanyika. Hata hii kanisa haitafanyika. Hata hii kanisa haiwezi kuwa kubwa vile tunatarajia. Kutakuwa na upinzani. Upinzani kwa magonjwa. Siku unafikiria kuja kanisani, vita kwa nyumba yako, wewe na bwana yako, wewe na bibi yako, vita. Vita hiyo siku ya Jumapili mnapigana ngumi, roho ya upinzani imeinuka. Amen. Lakini Tobias aliwaambia hata kama unadharau, akawaombea vibaya. Akasema Mungu, angalia tunadharauliwa. Wamedharau. Aliwaombea vibaya. Soma soma. Unajua sasa hivi tukiombea watu vibaya, usikasirikenge. Kuna maombi mengine inafaa uombe vibaya. Kama kuna mtu anainuka kwa maisha yako, anakudharau, tunamuombea vibaya. Ile kitu alikuwa anafikiria itakufanyikia, imrudie yeye mwenyewe. Kama ni ndoa alikuwa anafikiria utaacha, yeye ndiye atoroke kwa ndoa. Kama alikuwa anafikiria utafilisika, yeye afilisike mwenyewe. Kama ni magonjwa alikuwa anakuchukulia, yeye aponyeke tena zaidi. Zaidi aponyeke mpaka alazwe. Amen. Saa ingine si maombi mzuri tunaombaga peke yake. Mimi saa ingine si maombi mzuri naombaga, saa ingine naombaga vibaya. Si uko kwa shetani, unajaribu kuniita na mimi niko kwa Mungu, tujue nani ni mkubwa. Mimi naitia huko naambia Mungu moto, moto, moto. Sikutane katika tuone. Haleluya. Na wanaume, mkuwe watu ambaye mtaanza kuelewa roho ya upinzani. Na lengo letu ni kwamba maendeleo ambayo ungekuwa unataka kujenga nyumba na kuna vitu zinatokezea, utajua kwamba kuna maspirits zinasumbua. Sasa unaanza kuangalia background ya nyumbani. Nyumbani kwetu ni nini? Kuna mtu nyumbani kwetu mmoja ambaye ameshaajiriwa kazi. Ukipata hakuna na umeajiriwa kazi na mashine zimeanza kuwa huko, ujue ni roho ya upinzani imetoka nyumbani. Kama kuna mtu mmoja kwenu hajawahi kuwa na biashara na umefunguka biashara kadogo na watu wanakopa, uanze kuangalia nyumbani. Ukishaangalia, tunakuja tunaanza kusema ya kwamba hiyo ni altar. Amen. Hiyo ni altar. Watu wengine wako na kimbelembele. Oh, mimi sina altar. Nikikuangalia naona uko na altar. Sasa unakuja kwa maombi ya kufunga, nakuja altar, nakuja altar. Unakuja na nini? Haivunjiki na maombi ya kufunga. Inavunjwa. Yaani maisha yako ibadilishiwe kiwango. Watu watakuona Mzee Fred ukienda kule nyumbani, kila mtu atataka kujua Mzee Fred nini unafanyaga Nairobi. Lakini hata wakichunguza sio kazi kubwa, lakini maendeleo unafanya ni kubwa kuliko kazi yako. Haleluya. Nikaongea na msichana mmoja pata nyumba. Amen. Wale kuja mataka hata kama Mungu lala kwa mattress, lakini nyumba iko. Mimi nilihama, niko Eldoret. Lakini huko ni hapa, by the way, kama umekuja huku hakuna kuachana. Kama uko na mpango wa kuachana na mtu, na mbona nimeongelea kitu kwa sababu najua tutakukujia. Ukiachana na bwana wako ama hii kanisa. Hatutaki huku. Hatutaweka huku watu wa kuachana na mabwana mpaka tujue sababu. Ukiachana tu na mume, na wewe ni mwanaume na unaachana na bibi yako na unakuja huko kimbelembele, tutakwambia hebu tu toilet.
Haleluya. Sasa mami, huyu mzee kaa tunaye vizuri. Unasikia? Vizuri tu, hakuna mwingine kama huyu. Kwa dunia yote handsome ni huyu bwana wako peke yake. Very handsome. Eh? Bwana sasa hivyo ndio unakuwa ambie bibi yako na bwana yako anafurahia. Lakini wewe kazi yako ni kumuita sura mbaya, ni mbaya, ni kukubwa, ona mguu yako, ona kichwa kubwa. Sasa huyu mtu anadhoofika. Wewe ni kama Tobias, unamvunja moyo. Anajua kuna kichwa kubwa na mguu kubwa, lakini unafaa umwambie, jaribu utengeneze, umwambie mguu yako ni mzuri sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tutabadilika. Leo lazima tumejua nini inatusumbua. Roho ya upinzani leo mpaka tukabiliane nayo. Tunakwenda? Tunamalizana nayo. Sasa leo hiyo roho tunamalizana nayo, tunaivunja. Mtu asikudanganye, kwa sababu pia wanadamu wanatumiwa kutoa watu kanisani. Roho ya upinzani pia iko kwa watu. Oh, hiyo kanisa sio mbaya. Muulize ni mbaya, mbona unasema ni mbaya? Hebu niambie imekufanyia nini? Kanisa ni nyumba. Nasema hii kanisa haiwezi kuwa mbaya kwa sababu tukitoka hapa tunaachia mwenyewe anaweka nyumba za kuishi. Oh, hiyo kanisa sio mbaya. Oh, sio ni mbaya nini? Imekufanyia nini? Muulize. Roho ya upinzani inakata baraka yako. Hapa ndio kuna baraka yako. Hapa ndio kuna baraka yako. Haijalishi kanisa inakaa aje, lakini kwa hii madhabahu ndio kuna marriage, kuna biashara na kuna kazi. Simama na miguu yako miwili.